Habari hii inatokea mkoani Manyara, wilaya ya Simanjiro, katika machimbo ya Tanzanite. Waziri wa Madini Mheshimiwa Dotto Biteko amewaeleza wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wa Tanzanite katika machimbo ya madini ya Mererani kuwa agizo la Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lililotolewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa lipo pale pale, hivyo waendelee na shughuli na taratibu za kuhamishia shughuli zao katika mji wa Mererani. Waziri Biteko alipongeza kampuni ya Tanzanite Forever kwa kuwa ya kwanza kutii maelekezo hayo ya serikali ya kuhamishia shughuli zake Mererani na kutembelea kwenye jengo la kampuni hiyo na kujionea shughuli zinazofanywa na kampuni hiyo.
Mimi ndo natengeneza kanuni. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotamka kwamba kanuni hii itengenezwe haraka, aliniuliza kwanza, maana hii ni serikali moja, coordinated government. Hivi nikuulize waziri, hivi tukitaka kurekebisha hiyo kanuni tunahitaji muda gani? Nikamwambia wala sihitaji muda, nahitaji kalamu na karatasi ya kusaini. Akasema nakupa siku 3 rekebisha kanuni. Tena kanuni ile nimerekebisha nikiwa jimboni, nimeshaondoka Dodoma, nimeenda jimboni. Nikarekebisha, nikasaini, nikagazeti. Interest ni nini? Watu wote wahamie Mererani. Ninatoka kwenye maeneo ya machimbo. Ndugu zangu, ngoja niwaambieni. Tusidanganyane. Hakuna jambo linalouma kama watu wa maeneo fulani ambao Mungu amewafanya wazaliwe eneo hilo wanabaki kuwa maskini, halafu kuna watu wa eneo jingine wanatajirika kwa rasilimali zao. Hakuna jambo linalouma kama hilo. Nimezaliwa Geita. Nimeanza kupata mvi nikiwa Geita. Wakati nazaliwa, kazi ya kwanza niliyofanya kwa kutoroka nyumbani na nachapwa viboko ni kutoroka kwenda kwenye machimbo ya dhahabu.
Kuacha ng'ombe.
Lakini tulikuwa watu maskini Geita. Ukiangalia watu wenye nyumba za bati hawakuwepo. Dhahabu inachimbwa Geita inajenga Mwanza. Miaka yote. Mpaka tulivyokuja kubadilisha narrative na kusema hapana, ni lazima biashara ya madini ifanyike Geita, tukajenga masoko Nyarugusu, kukajengwa masoko Rwamgasa, kukajengwa masoko. Leo nenda Geita ukaiangalie. Natamani tungefanya hivyo miaka 30 iliyopita, Geita isingekuwa hapo. Kwa kidogo tuwatendee haki watu wa Mererani, kwa kidogo. Na kuwatendea haki kwenyewe ni kukubali kufanya biashara kwenye maeneo yao, mzunguko upatikana. Amezungumza mtu mmoja, anasema hivi, ukifanya biashara nyie mnaangalia kile mnachopata, kile kinachopotea kinaenda ni hasara kubwa. Sio kweli. Kwenye uchumi kile kinachopotea kiko kwenye mzunguko, kinawanufaisha wengine. Leo aliyejenga jengo hapa, natolea mfano ndugu yangu Faisal, kajenga ofisi nzuri sana. Nimekwenda pale nimekuta na amechukua wahitimu wetu kutoka kwenye chuo chetu. Nikafurahi. Nimeona amejenga nyumba, kuna ofisi upande mwingine na upande mwingine. Amepaka na rangi Tanzanite Forever. Ukiangalia pale kuna watu wamefanya biashara, kuna watu waliojenga, kuna watu waliofanya kazi ya kupaka rangi, hata aliyepitisha msasa wa kusafisha ule ukuta kuna hela aliyoipata. Huyo anaweza kuona ni hasara, lakini upande mwingine kwa sababu tuko kwenye karai moja, uchumi ule ule unazunguka ndani.
Saa 6 kasoro dakika 25. Itakapofika saa 7 kamili leo, mtu ajaze declaration form ya madini yake, aende kwenye soko akauze, ataacha ritani yake pale, taarifa zote zitaingizwa kwenye soko, tutaziona. Lakini hii wale wanaoenda kufanya copying ni vizuri tukawekana sawa. Ikiwa kuna eneo maalum mnalipendekeza la kufanya copying na sorting, eneo hilo haliwezi kuwa huru tu, kwa sababu pia na wahalifu wanaweza kuja. Ni lazima tulitambue. Mkuu wa mkoa atusaidie kuliwekea ulinzi na watu wafanye hiyo biashara kwa uhuru. Lipa mrabaha wako. Ukisha kulipa mrabaha wako, peleka madini yako sokoni. Na ikiwa wewe ni dila unataka kusafirisha madini kwenda nje ya nchi, fuata taratibu. Ule utaratibu wa vibali kutokea Arusha kwenda nje ya nchi tulishasema zilipendwa wote, unafanyikia kwenye soko hapo. Na nampongeza sana Raimo Fabian, kijana mkimya, anafanya kazi nzuri. Hivi ninavyoongea ameshatoa vibali 15 vya kwenda China, India, Marekani kutokea Mererani. Heshima ya watu wa Mererani iwe hiyo.
Wakati thamani ya madini ya Tanzanite ikiwa imeshuka kwenye soko la dunia, Global TV imezungumza na mmiliki wa Tanzanite Forever, Faisali Shabahi, ambaye pia alikuwa ni mmiliki wa Tanzanite One. Mwaka jana walipata tuzo ya ulipaji kodi mzuri na kuwa wasafirishaji wa kwanza Wa Tanzanite nyingi zaidi nchini Tanzania. Ni kipi kimepelekea kushuka kwa Tanzanite katika soko la dunia ikiwa wao wanaonekana wana masoko mengi nje ya nchi? Faisali alitueleza kwamba rekodi nzuri ya thamani ya madini ya Tanzanite ilikuwa ni miaka 4 iliyopita, ambapo Tanzanite katika soko la dunia thamani yake ilifikia milioni 2 kwa gramu moja. Wakati huo akiwa ndiye mmiliki wa Tanzanite One, mbinu pekee waliokuwa wakiitumia ya kupandisha thamani ya madini ya Tanzanite ilikuwa ni kuyahifadhi madini hayo wanapoyachimba na kusubiria madini hayo yaadimike katika soko la dunia, ndipo wayatoe na kuyauza kwa bei nzuri zaidi. Katika kuongeza thamani ya madini yetu ya Tanzanite, Faisali alishauri uanzishwaji wa benki ya madini na serikali au BOT iratibu uhifadhi wa madini ya wachimbaji wa Kitanzania yanayopatikana na kuwakopesha fedha wanapohitaji kutokana na madini walioyahifadhi hadi bei itakapopanda katika soko la dunia, ndipo wapewe wayauze madini hayo, na hiyo itaongeza uhaba na uhitaji mkubwa wa Tanzanite katika soko la dunia, hivyo thamani yake itapanda na bei kuwa nzuri tofauti na hivi sasa. Kutokea mkoani Manyara katika wilaya ya Simanjiro, mimi ni Korumba wa Global TV.